Kwa sababu leo watu hawa wanaoingia mwaka wa kwanza kule, vijana nje huko wa mitaani, maanake sisi tunapita pita huko na huwa wanatusalimia salimia, wana msemo mmoja kwamba kontena limefika. Sijui mnaelewa kontena? Mmeelewa maanake? Kwamba kontena la bidhaa limefika. Huu mwaka mpya, maanake kuna watu wamekuja, bidhaa zimekuja zingine mpya, na hasa wanaowindwa ni dada zetu. Kwa hiyo mimi nataka muondoke kwenye hilo kontena linaitwa na hivi vijana, na wahusieni inshallah. Muwe imara katika kusimamia Uislamu wenu, muwe imara katika tabia njema, muepuke hizo dhana mbovu. Lakini tuchukue maelezo ya ndugu yetu hapa Hassan, Ustaz Hassan Mlanga. Chukueni nafasi mpate kuolewa, ama vijana wetu wa kiume muoe. Si mna ruhusa hiyo bwana? Maana ameeleza hapa huyu mwanasheria bwana. Kasha sema hapa mna nafasi hiyo miaka 18, sio? Na hao wamezidi hata miaka 18.
Mabinti 15.
Mabinti 15 wamezidi 15. Kwa hiyo chukueni fursa hiyo. Hiyo ni neema. Ndoa ni nini? Maana huko vijana wa mjini wanaona kama ndoa sio neema, au sio? Ah, bwana wewe bwana unajiingiza kwenye kujifunga funga. Eti neema, eti ndoa eti kujifunga funga. Habari mbaya sana. Ndoa ni neema. Wewe ingia tu upate habari yake. Utaona tu. Si ndio maana hata kijana ukimwona alikuwa hakutakata akioa tu baada ya siku mbili tatu wewe mwenyewe unasema, bwana ndoa nzuri. Au sio? Kwa hiyo wewe ni inshallah. Na watoto wetu, mabinti zetu nyie mkubali kuolewa, au sio? Lakini mtazame misingi imara. Hatuzungumzi kiwepesi hivi kwamba wewe tu. Ah, hapana. Tuache kuangalia namba 8, tuangalie tabia, au sio? Fadhfar bidhati din tabat yadaka, au vipi? Kimbilieni wenye dini ili mpate kuokoka katika dunia hii, lakini na kesho akhera. Kwa hiyo msiangalie ule mfumo wa kisasa wa love story kama picha za Kihindi, acheni. Tuangalie misingi imara ya dini kwa kuangalia tabia njema. Hiyo ndio itatupelekea kuwa wanavyuo ambao ni kioo mbele ya jamii, au sio? Muwe kioo mbele ya jamii. Hata ukitokeza hapo waseme bwana yule bwana chuo fulani bwana kijana mzuri sana. Usio unapita ukasema ah, vijana mimi sipendi hata kuwaona. Wako wazee wanatamka hivyo, au sio bwana Kabigi? Wako vijana wazee wanatamka hivyo, anakipita kijana mimi sipendi hata kuwaona vijana wa chuo fulani. Kwa nini? Kwa sababu misingi yao, maadili yao sio mazuri. Mimi nategemea nyie inshallah, kuanzia leo inshallah, sote mimi na nyie tubadilike. Na Allah tumuombe pia atuongoze tufikie katika malengo, kusudio la kuweza kuishi katika misingi ambayo Allah anaridhia. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.